Mara nyingi labda mzani labda utakuta GVM. GVM hiyo pengine kuna mzigo umepakia, sio wa kuongeza, hapana, wa ofisi. Labda umepakia mzani umekataa, lakini kwa kusema labda mtu katoka Dar es Salaam aje azidi hapa Mwanza, hapana, hata ofisi haitokuelewa. Mamlaka ya vipimo kuhakiki mizani, kwa sababu hauwezi ukakuta mizani utoke Dar es Salaam mpaka ufike hapa ukute mizani zote zina uzito sawa. Kuna mizani zinajulikana kama ukifika mzani hii labda imekupa excess labda 200, ukifika mizani fulani itakupunguzia. Tumekwenda mpaka tumekuwa tunazijua. Ipo sehemu unapima mzani gari imesoma vizuri, ukifika mzani mwingine mizani inakukataa. Kwa hiyo labda watu wa vipimo wajaribu kuzihakiki mizani.
Unaweza kukuta mtu amepima mzani wa kwanza ametoka vizuri, ameenda mzani wa pili ametoka vizuri, kaenda mzani wa tatu akakutwa kuna tofauti au ameoverload au amezidisha uzito. Zipo sababu nyingi. Sababu ya kwanza, umbali kutoka mzani mmoja kwenda mwingine, dereva anaweza akafanya jambo lolote. Anaweza akaongeza mzigo, anaweza akaongeza abiria, anaweza akaongeza mafuta. Kuna mashimo, kuna matuta, mzigo unaweza kuhama kutoka tuta moja, kutoka kundi moja kwenda kundi lingine. Hivyo akifika kwenye mzani, lile kundi ambalo mzigo umehamia ndipo mzigo unazidi. Na hapo ndo mahali ambapo tunaiongelea 5% ambayo wasafirishaji wamepewa kama ziada inayotumika kufidia pale mzigo unapohama. Wasitumie ile ziada kubebea mzigo. Ile ziada itumike tu kama sehemu ya kufidia pale mzigo unapohama kutoka kundi moja la Excel kwenda kundi lingine la Excel. Tukiafikiana kwenye hilo jambo, haya masuala ya kuzidisha uzito kwenye mizani yatapungua kwa kiasi kikubwa na barabara zetu zitaendelea kuwa vizuri.
Lengo la mafunzo haya ni kujenga uelewa wa pamoja juu ya sheria hii baina ya wasafirishaji na serikali ambayo ndio wasimamizi wa sheria hii. Aidha, mafunzo haya yamekuwa yakitolewa kwa wafanyakazi wa mizani waliopo kazini na wale wanaoajiriwa, ambapo TANROADS iliendesha mafunzo haya pia kwa nchi nzima mnamo mwezi Oktoba 2020. Mheshimiwa mgeni rasmi, kupitia mafunzo haya washiriki watapata muda wa kufanya majadiliano juu ya sheria hii, kuuliza maswali, kujibiwa pamoja na kutoa maoni mbalimbali ambayo tunaamini ni kwa maslahi mapana kwa maendeleo ya nchi yetu. Aidha, uelewa pamoja wa sheria hii utasaidia sote kuifanya miundo ya barabara kuwa bora na kudumu kwa kipindi kilichokusudiwa, na hivyo kuendelea kuwa kichocheo cha ukuaji wa uchumi wa taifa letu.
Napenda kuwakumbusha kuwa miundombinu ya barabara na madaraja ni nyenzo muhimu sana ya maendeleo ya taifa lolote lile duniani. Hivyo kwa taifa letu la Tanzania, chini ya uongozi wa mama yetu kipenzi Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan, tunaendelea kuwekeza katika ujenzi na uimarishaji wa barabara zote, barabara kuu, barabara za mikoa, barabara za mijini, barabara za vijijini, ili kuharakisha kasi ya maendeleo ili kuwa na taifa linalojitegemea. Ni jukumu la kila Mtanzania kulinda na kusimamia matumizi bora na rasilimali za barabara zetu kwa maendeleo ya taifa letu. Kwa minajili hiyo, mkutano huu ni muhimu sana na ni mojawapo kati ya majukumu yanayotekelezwa na wakala wa barabara hapa nchini kwa lengo kuu la kutoa elimu kwa wasafirishaji na wadau wa usafirishaji kuhusu sheria ya udhibiti uzito wa magari wa Afrika Mashariki ya mwaka 2016 na kanuni zake za mwaka 2018.